Na nyinyi wamiliki wa nyumba za kulala wageni mnao wahifadhi wahalifu, wahalifu wa aina yoyote ile, mjue kwamba hamtakuwa salama. Na kwa upande wa makahaba tumekuta hakuna hata daftari la kuandika orodha ya wageni wanaoingia. Kwa hiyo hilo tutalishughulikia ili kuhakikisha kwamba nyumba za kulala wageni zinazotumika katika uhalifu kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika tutazifunga. Tutazifunga kabisa. Katika operation hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 23 wa matukio mbalimbali. Kwanza kabisa tumewakamata watuhumiwa 8 wanaojihusisha na biashara ya kuwatumia wenzetu walemavu kwa ajili ya kujipatia kipato, ikimuhusisha pia mmiliki wa hiyo nyumba ya kulala wageni ambaye kwa siku anamlipa shilingi 7,000 kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Lakini hao walemavu wanaohusishwa katika hii biashara ni wawili, na wanaotumika kuwasukuma sasa kuwapeleka barabarani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba wako 5. Lakini vile vile operation hii imekwenda pia katika nyumba za kulala wageni za Mendo pamoja na Rupila, ambapo tumeweza kuwakamata watuhumiwa 9 wanaojihusisha na masuala ya ukahaba. Kati ya hao 9 tayari wengine tumeshawapeleka mahakamani. Lakini vile vile operation yetu imeendelea mpaka kwenye eneo la Chamwino, ambapo pia tumeweza kuwakamata watuhumiwa 6 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali. Na katika kuwapekua tumeweza kuwakuta wana misokoto 6 ya bangi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa kwamba wahalifu waache vitendo vya kihalifu. Na nimeshasema vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu wa Morogoro ni marufuku.